Tanzania imekabidhiwa rasmi uenyekiti wa makatibu wakuu watendaji waandamizi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, ambapo mwenyekiti mpya amebainisha vipaumbele vyao kuwa ni kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana katika nchi hizo ili kuweza kufikia uchumi wa viwanda sambamba na kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Godfrey Monyo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari muda mfupi baada ya kupewa heshima hiyo, Dr. Faraji Mnyepi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki amesema atahakikisha vipaumbele walivyojiwekea vinafikiwa.
Ugonjwa wa Ebola kwanza umedhibitiwa, na ni ukweli kwamba kuna nchi mwanachama mmoja, lakini nchi nyingine zimedhibiti na kwa kweli wanafanya vizuri katika ugonjwa huo. Na tunajikita zaidi kama nilivyosema, hotuba ya Mheshimiwa Rais ilionyesha dira kwamba umeme ni muhimu, huwezi kuwa na viwanda bila umeme.
Naye mwenyekiti anayemaliza muda wake, waziri wa mambo ya nje wa Namibia, amesema wamepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wajumbe wa nchi zote, wameahidi nao kutoa ushirikiano mkubwa kwa mwenyekiti mpya.
Namibia, we pledged our unwavering support to the incoming chair of the Standing Committee of the Senior Officials. We look forward to your leadership, and I'm most confident that you too will receive the support and guidance offered to me by all the member states.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda amesema mpaka sasa Tanzania inafanya vyema katika eneo la utalii kupitia mkutano huo.
Tumetumia fursa hii vile vile kutangaza vivutio vyetu vya utalii hasa kwa waandishi wa habari wa kimataifa ambao wanakuja kwa ajili ya mikutano hii. Nchi kama Mozambique, labda Zambia, sio nchi ambazo zinaleta watalii sana hapa nchini kwetu, lakini tunajua kuna waandishi wengi sana watatoka dunia nzima kwa ajili ya kuangalia mkutano unavyokwenda. Kwa hiyo mkiangalia hata kwenye mabango yetu humu tumeweka matangazo. Kwa hiyo wizara yetu imeshiriki kamilifu.
Tayari Tanzania imekuwa ni mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamiwa na makatibu wakuu kutoka katika sekta mbalimbali, na kupatikana kwa nafasi hii pia kunatoa fursa kwa kupatikana kwa mwenyekiti wa mawaziri ambao tunategemea kwamba waziri wa mambo ya nje naye ataukua mwenyekiti huu, kisha mwenyekiti ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli atakuwa mwenyekiti wa SADC. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.